Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii wa zamani kutokea katika record label ya Konde Gang ya mzee mzima, msanii Harmonize, hapa namzungumzia Anjella. Siku ya jana ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuanika wazi kuhusiana na maradhi ambayo yanamsumbua na kudai kuwa maradhi hayo basi matibabu yake ni zaidi ya milioni 13. Sasa Anjella ameomba msaada kwa Watanzania na ameandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ujumbe huo ulikuwa ukisomeka: habari Watanzania wenzangu, mtoto wenu nimeona nichutame kwenu kwa sababu nimefikia sehemu ya kukata tamaa kabisa na huu ugonjwa wangu. Nimehangaika na kuahidiwa sana na watu binafsi bila mafanikio. Ingekuwa inawezekana kumtumia kila mtu maumivu ninayopitia, naamini hakuna mtu yeyote angeweza kukaa nayo hata kwa sekunde. Nakosa confidence, natumia dawa nyingi sana bila mafanikio. Matibabu haya yakiisha bila mafanikio, sina budi kumwachia Mungu mpaka pale wakati sahihi wa mimi kupona utakapofika. Kuna wakati naona wenzangu wakifanya mazoezi na alikwa kwenye marathon nyingi mno, lakini naumia sana, siwezi kushiriki mambo mengi hasa ya kimichezo. Najua Mungu ndiye muamuzi wa mwisho, nami naamini andiko langu limetoka kwake. Ndiyo maana nimekuwa nikimuomba sana anipe msaada wa hili. Nimekuja kwenu leo, naomba msaada wenu wa matibabu ya uhakika ambayo mimi binafsi siwezi kumudu, kwani ni zaidi ya milioni 13. Nimepata hospitali ya hapa hapa nyumbani Tanzania. Mwenye kuguswa na hili anaweza kunichangia kupitia, akaweka nambari za simu, jina ni Angelina Samson. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani Anjella anapitia maumivu makubwa sana ambayo yeye binafsi hajahitaji kutaja ni ugonjwa gani ambao unamsumbua, lakini mwisho wa siku ameshindwa kuvumilia na kuamua kuomba msaada kwa Watanzania wamchangie chochote, mwenye chochote. Bana, Anjella ameweka namba za simu. Sasa swala kubwa zaidi, watu wengi sana katika comment wakawa wanadai kuwa Anjella alipewa zawadi ya gari na msanii Zuchu mwaka jana tarehe 22 mwezi wa 8. Zuchu alimzawadia zawadi ya gari aina ya Crown, na gari hiyo ina thamani ya zaidi milioni 15. Sasa watu wengi katika comment wakawa wana comment, wengine wanaongea vibaya kuwa wasanii mmezoea kuishi maisha ya kuiga, lakini pesa kuhifadhi hamwezi. Wengine wakiwa wanadai Anjella umekaa Konde Gang umeshindwa kuhifadhi hata milioni 20 kwenye account. Basi watu ni kama vile walikuwa wanadharau sanaa ya muziki kuwa huenda muziki hauna faida wala hauna pesa. Kama msanii tu kama Anjella, hata kama kwa sasa hivi hana record label wala hana management, anakosa kiasi cha shilingi milioni 13, basi unaweza kuona ni kwa namna gani wasanii wameshindwa kabisa kusaidiana. Milioni 13 ni pesa ndogo sana kwa hawa wasanii ambao wamezoea kuanika maisha yao kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa wanaishi vizuri, na milioni 13 ni pesa ndogo sana. Sasa swala kubwa siku ya leo, msanii Zuchu ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada tu ya kuona huu ujumbe wa Anjella umesambaa sana kwenye ukurasa wa Instagram na watu wengi kuonekana kama vile kumcheka hivi. Comments zimekuwa ni nyingi kuwa uza lile gari ambalo Zuchu amekupatia. Sasa Zuchu akaamua kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameguswa sana na tukio ambalo limempata Anjella. Ameandika, Anjella mdogo wangu, kuombaomba msaada na wewe ni msanii, unatuaibisha wasanii wenzako. Ni bora ungenifuata inbox ningekusaidia kweli. Milioni 13 ya kuomba msaada kwa Watanzania. Naomba ufute huo ujumbe uje nyumbani tuyamalize. Huo ni ujumbe ambao msanii Zuchu ameamua kumwandikia Anjella kwenye ukurasa wake wa Instagram na amemtaka afute huo ujumbe wa kuomba msaada kwa Watanzania, amfate nyumbani. Ukiangalia Zuchu ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana, hawezi kukosa hizo milioni 13 ambazo Anjella amewaomba Watanzania waweze kumchangia kwa matibabu zaidi, japokuwa hajataja ni ugonjwa gani ambao unamsumbua. Sasa Watanzania wengi au comment baada ya Anjella kuposti huo ujumbe, watu wengi sana wakawa wanadai kuwa huenda wasanii wanaishi kwa chuki sana. Ukiangalia huyu Anjella alikuwa ni msanii mwenzao na amepambana sana katika sanaa ya muziki. Ukiangalia alipitia katika record label ya Konde Gang, lakini baadaye aliamua kujitegemea muziki wake peke yake mpaka kukutana na Zuchu. Basi tunaweza kusema Anjella ana urafiki mkubwa na Zuchu. Kwa nini asimwambie Zuchu? Huenda kuna kitu cha siri sana ambacho kinaendelea, wasanii kutokuwa na ushirikiano. Tunaweza kuona kwa hili swala ambalo limemkuta Anjella, basi walitakiwa washikamane na kumsaidia, kwa sababu ujumbe wa Anjella sio kama hajaomba msaada kwa watu binafsi, inamaanisha amekwisha omba msaada kwa watu binafsi, japokuwa hajataja ni watu gani ambao aliwaomba msaada, lakini yeye binafsi amedai kuwa amechoka kuomba msaada kwa watu binafsi bila mafanikio, kwani ameomba sana msaada lakini amekosa msaada huo, na ndio maana ikabidi tu aombe msaada kwa Watanzania wenzake. Kwa namna ambayo anapitia maumivu, basi ameshindwa kabisa kuvumilia, na tunavyojua swala zima la ugonjwa basi sio swala la kumcheka mwenzako. Kwa namna ambavyo Watanzania wamecomment ujumbe huu wa Anjella, basi tunaweza kusema ni kama vile wanamsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii kuwa msanii unakosa milioni 13 tu, sasa sanaa ina faida gani? Sasa unaweza kuona hivyo, lakini huwezi kujua huyu ni binadamu amepitia nini au ametumia gharama gani mpaka hapo alipofikia kwenye huo ugonjwa wake. Huwezi kusema kwamba alikaa tu hizo milioni 13 au hajatibu kitu chochote au hajatumia gharama zozote katika huo ugonjwa wake. Huwezi kujua alikwama vipi. Wasanii wengi mbona wanafeli katika swala zima hilo. Tulimshuhudia msanii pamoja na mbunge Profesa Jay, na yeye binafsi aliuguzwa sana, lakini baadaye pesa zikaisha, bado na yeye akaomba msaada tena kwa Watanzania na akasaidiwa kama kawaida, na sio mara ya kwanza kwa wasanii kuomba msaada. Hivyo basi sio swala la kumcheka Anjella, huwezi kujua ni maumivu gani ambayo anayapitia kwa sasa hivi. Kitu cha pekee ni kumfariji, lakini pia tunamshukuru sana Zuchu baada tu ya kuona ujumbe huu wa Anjella na kuguswa sana, amehitaji kuonana na Anjella. Lakini kitu kingine ambacho watu wengi wamemshangaa Zuchu, amedai kuwa Anjella amewaibisha wasanii, ni kama vile wasanii hawana hela na hiyo mziki au huo mziki hauna pesa ambazo zinaweza kumtosheleza msanii. Lakini ikumbuke wazi Anjella alitangaza kuacha mziki tarehe 1 mwezi wa kwanza, mwanzoni kabisa mwa mwaka huu ulipoanza siku ya mwaka mpya. Anjella alitangaza kuacha mziki na kudai kuwa yeye hawezi tena kujihusisha na mambo ya mziki, ameamua kumrudia Mwenyezi Mungu. Huenda huo ugonjwa ndio ambao umemsababisha yeye akaacha mziki na kurudi kwenye upande wa pili kwa kumwamini Mwenyezi Mungu ili mradi tu aweze kumponya huo ugonjwa. Kwa hiyo tunaweza kusema Anjella amekaa kwa takribani miezi hii mitatu hajafanya mziki wowote, ametulia tu nyumbani, ni kama vile hajaingiza chochote. Sasa huwezi kumlaumu kuwa yeye ni msanii na huku tayari alikwisha kiri wazi ameacha kazi za sanaa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Zuchu kumuomba Anjella afute ujumbe na amfate inbox? Unafikiri yatakuwa ya kweli au Zuchu tu ameamua kujikomba komba kwenye mitandao ya kijamii aonekane na yeye anaweza kumpa msaada Anjella? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.